Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Tony ni mpenzi wangu na nampenda na yeye ananipenda.
Takupeleka mochwari usipoachana na Diana.
Sawa kaka.
Carlos nimemkuta?
Ndo salamu hiyo.
Ninakuuliza, Carlos nimemkuta?
Ndivyo ulivyofunzwa kwenu kwamba ukifika kwenye nyumba ya mtu unaingia tu afu unaanza Carlos nimemkuta.
Mimi nimeshakwambia swala la mapenzi mimi na wewe tufute. Sawa?
Mimi na wewe hakuna kinachoendelea. Okay, mimi nitakachokifanya nitakuwa upande wa dada yangu, nitaenda kumwambia kwamba wewe na Cleopatra mna mahusiano. Kazi njema.
Nani Diana?
Be.
Obama akirudi mwambie atoe zile meza kule nyuma. Kaona kazi yake kaika vibaya, kazipanga panga ovyo ovyo. Na dada yako akirudi na mama hospitali mwambie hiyo hela nitamtumia kwenye Tigo Pesa.
Sawa.
Teke huko pekee yako, kufunga milango huko.
Karibu.
Asante dada. Mambo?
Safi za kwako?
Shwari, mzima?
Mzima.
Habari za siku mbili tatu?
Nzuri, karibu.
Asante, niambie.
Shwari.
Vipi? Carlos nimemkuta?
Carlos alikuwepo na amekusubiri sana yani mpaka akawa anakupigia simu zako akawa analalamika kwamba hazipatikani.
I say. Simu yangu mimi niliacha, yani nilisahau nyumbani kwenye kochi. Kwa Kwa hiyo sikuweza kuwa na mawasiliano na yeye kwa muda huo. Ndio maana unaona nimefika hapa sasa hivi.
Okay.
Yeah. Vipi lakini amesema ameelekea wapi?
Baada ya kusubiri na kuona kwamba simu zako hazipatikani na utokee, akaamua kuondoka, ila nahisi anaweza akawa amekuja nyumbani kwako.
Aha. Okay, basi ngoja mimi nimfuate.
Sawa.
Yeah.
Samahani lakini kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza.
Mhm.
Wewe na Sheila kuna kitu gani kinaendelea?
Sheila?
Yes, Sheila dadangu mimi.
Sheila si shemeji yangu jamani.
Najua kama shemeji yako na ndio maana nakuuliza wewe na Sheila kuna kitu gani kinaendelea?
Labda kwa kifupi mimi nikujibu, mimi na Sheila hakuna chochote kinachoendelea. Ila kikubwa zaidi, Sheila ni shemeji yangu, ni mke wa rafiki yangu Carlos. Kwa hiyo ni shemeji yangu, hakuna kingine cha zaidi.
Hakuna mahusiano yoyote zaidi ya huo ushemeji yanayoendelea kati yako wewe na Sheila.
Diana. Yaani labda nikwambie tu ukweli kwamba hakuna chochote kile. Amini. Vipi? Mbona mnaangaliana hivyo bwana?
Huyu
Huyu hapa ni shemeji yake Carlos na ni mdogo wake na Sheila. Si nilishawahi kukwambia kitu kama hicho?
Carlos yuko wapi?
Ametoka. Na mimi pia nikuja kumuulizia wewe.
Na Sheila
Sheila si mke wake naye ametoka pia.
ndio mna mahusiano naye?
Mahusiano ya mimi na Sheila au mahusiano ya Sheila na nani?
Na wewe na Sheila. Mbona hapa mna discuss na huyo mdogo wake mwenzangu?
Kwa kumbe umefika muda mrefu hapa.
Yaani wewe mambo yako yanaenda, ila ya kwangu mimi yamesimama pale pale.
Cleopatra, kwanza ungeniambia unashukuru, ningefurahi. Kwa sababu hapa nilipo nimekuja kwa Carlos kwa sababu ya ishu yako wewe tu. Mimi nahangaika sana kuhusu wewe. Sasa mimi mambo yangu yapi yanakwenda?
Kama hivyo huyu mdogo wako anakwambia wewe si una mahusiano na Sheila. Sasa hivi tayari
Ameniambia au ameniuliza?
Kakuuliza wapi? Kama mwenzako yeye kashaanza kuweka doubt. Kuna kitu kinaendelea humo ndani.
Wapi?
Huko mpaka akuuliza wewe umetoka wapi na shemeji yako. Unaweza kuongea masuala ya shemeji yako hapa.
Nisikilize, kila mtu ana upeo wake wa kufikiria na akili yake. Sawa? Kama atakuwa ameuliza hilo swali, pengine kauliza yeye anakuwa na maana yake tofauti.
Kwa hiyo nataka kuniambia Diana huyo muongo eh?
Kikubwa zaidi, sasa hapa tuzungumze mimi na wewe kuhusiana na wewe na Carlos. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Niambie inakuwaje?
Ndio namfuata Carlos.
Sababu ngoja nikwambie kitu. Juzi nimekuja hapa nimemkosa. Carlos sasa hivi hanitafuti, hafanyi nini. Tulivyokubaliana vyote vimekuwa kama ni uongo.
Sasa vitu vingine sinabidi utulie kwanza, Cleopatra. Unachokitaka na mara zote kitu kizuri hakitaki haraka. Mimi nipo kwa ajili yako na hapa nashughulika kama nilivyokuambia, nashughulika kwa ajili yako. Hata nikionana na Carlos saizi nitaongea naye vizuri saizi. Tunajua utapata jibu zuri leo hii.
Simdanganye.
Sasa nakudanganya vipi sasa? Wewe bwana.
Haya.
Kwa hiyo
Yaani kama vile umerudisha furaha yangu, ila bwana fanya kweli.
namaliza. Mimi namaliza, sawa? Wala usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa clear.
Basi poa, mimi naenda.
Sawa?
Haya, utanipigia simu basi.
Nitakupigia wala usihofu. Ana wananichanganya, ma huyu Carlos, ma huyu sijui Sheila.
Diana.
Niko hapa, huna haja ya kupiga makelele.
Diana, nini hichi unafanya? Hii picha umeitoa wapi kwanza?
Nilikuuliza vizuri Abduli. Vizuri kabisa kirafiki kwamba wewe na Sheila mna mahusiano gani, ukanijibu kwamba hamna chochote ambacho kinaendelea.
Diana. Kwanza wewe namba yangu ya simu amekupa nani?
Nimeipata kwa huyo ulipiga naye picha.
Diana, nitampa simu hii dada yako. Akia Mungu hii picha nampa dada yako Diana.
Mpe dada yangu na mimi nampa Carlos, alafu tutaona moto tutamwakia nani.
Wewe Diana, mbona unakuwa hivyo? Hivi vitu vingine kwa nini unafanya vitu kama hivi Diana?
Unachokifanya wewe unakiona kwamba ni sawa? Wewe Carlos si rafiki yako?
Ndio rafiki yangu Carlos, lakini sasa Diana, vitu kama hivi hapa mbona unakuwa hivyo?
Sasa
Sasa ukishampa Carlos inakuwaje sasa? Wewe huoni kama mimi na Carlos tutakuwa maadui tena?
wewe umesema utampa Sheila ili unikomoe mimi. Na mimi nitampa Carlos.
Basi mimi siwezi kumpa nani Sheila hii picha.
Then utakuwa good boy. Kama utompa Sheila na mimi sitompa Carlos, lakini utahitajika kufuata condition zote ambazo mimi nitakwambia.
Niambie condition gani unataka?
Simple. Kila nitakapokupigia simu, Abduli nataka hiki, Abduli nataka kile, unatakiwa kufuata na kutekeleza. Hilo tu.
Sawa Diana.
Okay. Ukishatoka kwenye lile gate, nahitaji kwenye simu yangu kwa kumeingia 500,000.
500,000 tu. Unaifuta hii picha lakini.
500,000 na kila kitu kitakuwa kimeisha.
Basi hilo sio tatizo. Mimi nakutumia 500,000.
Sawa.
Lakini futa hii picha Diana.
500,000 na kila kitu kitakuwa
Sawa, 500,000 mimi kwangu sio tatizo. Nimekwambia hivi, nakutumia 500,000 ufute hiyo picha.
Naisubiri mpaka niione then nitafuta.
Deal?
Deal. Hivi huyu ana utani na mimi eh? Mbona hiyo hela haingii? Nafikiri nimeifuta. Bingo, salio langu jipya 500,000.
Hello? Yes. Kwani Tony hajarudi? Basi mwambie apite.
Habari.
Nzuri tu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa jina naitwa Dr. Sandra.
Na nashukuru kufahamu, mimi naitwa Carlos.
Nashukuru kufahamu pia. Samahani, mimi ni mchumba wake na Tony.
Oh, hongera sana.
Yeah. Asante sana.
Karibu.
Asante. Lakini kwa sasa hivi hatuna mawasiliano mazuri mimi na mchumba wangu. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Nampenda sana Tony. Nampenda sana. Naomba uongee naye atakuelewa. Wewe mwanaume mwenzie. Alafu ni mkubwa kwake, atakusikiliza. Nakuomba nisaidie kakaangu. Nampenda. Siwezi kujizuia, nampenda sana. Naona huruma.
Hebu naomba unisikilize basi kwanza. Nikuulize swali dadangu. Wewe unaishi wapi?
Naishi Tabata.
Unaishi Tabata. Na namba ya Tony ya simu unayo?
Ndio.
So, kwa nini usingempigia simu mkakutana nyumbani au mkakutana sehemu mkaongea mkalimaliza?
Tatizo nikimpigia simu yake inakatwa. Sema ni naye, ndio maana nimekuja hapa.
Unajua mimi siwezi kufahamu ugomvi wenu uko vipi. Na isitoshe wewe ni mtu mzima na Tony ni mtu mzima. Siwezi kuingilia kabisa na siwezi kukusaidia kwa chochote. Unaelewa?
Nakuomba.
Hapana dada.
Nakuomba kakaangu nisaidie, nione huruma.
Naomba nisikilize basi kwanza.
Nampenda.
Nisikilize kwanza, sawa? Binafsi mimi na mambo yangu mengi sana kichwani.
Nakuomba kakaangu.
Ukiniongezea neno la kwako utazidi kunichanganya zaidi.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Unaelewa?
Nakuomba nisaidie.
Naomba nisikilize basi kwanza. Hayo mengine yote ni mambo ambayo yako chini ya uwezo wenu. Mnaweza mkakutana, mkaongea, mkafanya mambo yenu, mkaelewana. Mimi kama mimi siwezi kuingilia mapenzi ya mtu. Siwezi kuingilia mambo yenu, wewe ni mtu mzima. Umeelewa? Siwezi. Siwezi kabisa.
Okay. Siwezi mimi kumsaidia.
Yeah, ndio.
Si ndio? Okay.
Ungekuwa umekuja kwa mambo ya ofisini au ungekuwa umekuja kwa vitu vingine tofauti, ungekuwa tushamaliza.
Nisikilize, nisikilize. Naomba nisikilize. Umeshindwa kulitetea penzi langu kwa Tony, si ndio? Naomba nisikilize, lakini jua fika. Lazima mkeo ajue kama unatembea na Diana. Hilo ni lazima. Umeshindwa kutetea penzi langu, naumia, nateseka kwa sababu ya Tony. Unashindwa kabisa kutetea.
Naomba urudi tukae tuongee. Wewe nani amekwambia mimi natembea na Diana?
Wewe jua fika hivyo, lazima mkeo ajue.
Naomba uniambie nani amekwambia mimi natoka na Diana?
Salama.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Mzima.
Mzima.
Carlos nimemkuta.
Carlos. Hapana.
Wewe nani wake?
Mimi mke wake, kwani wewe nani mwenzangu?
Rafiki yake nilisoma naye kabla hajaenda nje.
Oh. Okay, hujamkuta ameenda kazini, bado hajarudi.
Basi nakuomba akija mwambie Cleopatra alikuja anamuulizia.
Cleopatra. Ah, poa, karibu sana.
Asante.
Haya.
Aenda.
Vipi, mbona kama mlangoni?
Niko napanga hizi style yako. Unaona kuja kama kugomvi.
Ah. Vipi za hapa?
Nzuri.
Obama yuko wapi?
Kwani hapo nje hayupo?
Nimetoka huku getini nimemwangalia yupo hapo nje, sasa sijui. Sijafika huku nyuma, yuko sehemu gani?
Huko huko nyuma uliko paacha ndio yupo. Alafu sikia. Nimekumbuka kuna mgeni wako alikuja hapa. Mwanamke.
Mgeni wangu mimi?
Eh. Ai. Ni mwanamke.
Anasemaje?
Ananiambia anaitwa nani kweli? Mmesoma wote.
Nimesoma na wengi, sasa ni nani?
Mweusi hivi. Rangi
Hajakwambia jina?
Ameniambia, nimesahau. Patrick, sio Patrick, Patrick. Na nani? Patrick. Amna jina ambalo linaanzia Patrick, Patrick huko.
Simkumbuki.
Mwanamke lakini.
Kwa jina lake umesahau. Basi ukikumbuka utaniambia.
Patrice. Cleopatra, sio Cleopatra.
Cleopatra.
Swadakta. Huyo huyo. Kumbe umemkumbuka.
Kaelekezwa na nani hapa nyumbani?
Ah, wewe naye. Kwa mtu kama amekukumbuka sijui unapoishi.
Unajua siku nyingi sana, muda mrefu sana, yani toka tumemaliza hatujawahi kuonana tena. Ise.
Ndio hivyo.
Amesema vipi? Hajakwambia chochote?
Amekuja tu amekuulizia. Nikamwambia haupo, akasema basi fanya ufanyavyo. Umtafute.
Haya basi sasa.
Umesoma wote.
Nitawasiliana naye, haina shida.
Haya poa.
Obama. Samahani, kuna kitu nataka nikuulize ambacho kinaniumiza sana kichwa. Hivi huyu Sandra amejuaje kwamba mimi natoka na Diana? Na kuonya iwe mara mwisho, tutagombana.
Umesema wewe mchumba wake na?
Ni mchumba wake na Tony.
Nina mchumba Tony.
Nimefanyaje tena?
Ina maana hujui ulichokifanya. So mfuate Sandra ambaye umeanza naye hicho mlichokianzisha. Kwa nini unapenda kuning'ang'ania?
Nampenda Diana.
Unampenda? Lakini unajua sungura naye ana mitego yake. Ukimtime ukimkamata anakuwa hana ujanja wowote.
Wewe na Sheila mna nini?
Sasa hiyo sio kazi yako. Wewe fanya kazi mimi nilokutuma.
Siri mfano wa jipu jitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha baada ya muda tu fichuka. Siri yo